Naam, aidhan Sheikh Shabani, kuna swali pia kuhusiana na lile swali letu la mwanzo la istikhara. Kuna kaka ametokea kumpenda mwanadada, na baada ya kumpenda yule dada wakakaa kwa muda, baada ya kusema kwamba anataka kwenda kumuoa ama kumposa, akasema basi ngoja tuswali istikhara. Wakaambizana, wakaswali istikhara. Lakini mwanamke baada ya kuswali istikhara akaonyeshwa kwa dalili za wazi anavyosema kwamba huyu mwanamume hana kheri naye. Sasa swali lake la kwanza likawa, je, tuiamini istikhara?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-istikharatu talabu khairi al-amrayn min Allahi azza wa jalla. Hadha huwa al-aslu fi al-istikhara. Istikhara ni kutafuta khairi ya moja kati ya mawili kutoka khairi hiyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal aslu inna al-mu'mina idha kana sadiqan fi waqtihi ghayra waqti al-istikhara fa innahu yasduqu ma yarahu fi al-istikharati au fi al-manami aidan. Na mu'mini akiwa asili yake ni mkweli katika hali zake za kawaida, si muongo na wala si mchafu wa nafsi, basi anachokiona katika usingizi wake au katika istikhara yake asili yake huwa kiko sawa sawa, yaani kwa sharti kwamba asiwe mchafu wa vitendo au kauli, wala asiwe muongo katika wakati wake wa kawaida ambao si wa istikhara au si wakati wa usingizi kupata ndoto. Sasa ikiwa huyu mwanamke ameishi kwanza na mwanamume au amewasiliana naye katika njia mbalimbali, wakajenga ile sadaka, ukajenga urafiki kwanza katika mazingira ambayo si ya kisheria, ima kuwasiliana, kutumiana picha pengine, au kuwahidiana wao kwa wao katika faragha, au wakakaa katika sehemu za kujitenga wao pekee yao bila kuwa na maharamu yao, hiyo istikhara inaweza kuwa ni alama iliyokuwa si ya haki, kwa sababu shatanguliza ibilisi kabla yake. Wa fil hadithi yaqulu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ma khala rajul bimra'atin illa kana ash-shaytanu thalithahuma. Katika hadithi anatuambia, katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba hawakai peke yao mwanamume na mwanamke isipokuwa watatu yao huwa ni shetani. Hasa ikiwa hao wamekaa faragha kwanza au wamezungumza faragha, wakajenga mazoea ya aina fulani ambayo si ya kisheria, kisha akafanya istikhara, basi shetani huwatia mchezo pale baina yao, akaona pengine ni khairi kumbe si khairi, au akaona shari pengine kumbe si khairi, au kumbe si shari kwa upande wake. Kwa hivyo hiyo istikhara haiwezi kuwa ni dalili ya yaqini kwamba ni kweli huyu ni mtu ambaye ana shari kwake, kwa sababu tayari washaingiza wao baina yao mahusiano yalikuwa ambayo si ya kisheria.
Kwa hiyo hata mawasiliano ya simu pia.
Taban mahusiano ya simu pia ni katika khalwa, kwa sababu anazungumza vitu mbalimbali baina yao wao kwa wao katika faragha, na huenda mazungumzo yale pia akawa ambayo si ya kisheria, kwa sababu kama mazungumzo ya kisheria basi ilikuwa apose kupitia wali. Kijana aende kwa wali, aongee na wali kwamba namtaka binti yako kumuoa, si kwamba kuzungumza yeye mwanamke na mwanamume kwamba kwa faragha kwamba mimi nakutaka nakupenda na hivi na kadhaa. Ile inajenga fikra katika nafsi, na huenda pengine akaona mtu katika usingizi kitu ambacho ilikuwa si ndoto asili yake, isipokuwa ni kumbukumbu ya mazungumzo yao ya mchana. Na maulama wamegawa ndoto katika mafungu makubwa matatu. Kuna ru'ya saliha, kuna ndoto ilikuwa ni ya kweli ya haki, hiyo inakuwa kwa muumini ilikuwa ni mtu msafi, mtu mcha Mungu, mtu wa kheri. Na kuna ru'ya sayyi'a, na kuna ndoto chafu ambazo huziona mtu mchafu katika usingizi wake. Na kuna ru'ya allati tusamma adghatha ahlamin au tusamma haditha nafsi. Pia ziko ndoto zinazoitwa kwamba mazungumzo ya nafsi, kwa maana yani ile hali ya nafsi iliyokuwa nayo mchana inarejesha tena, inaakisi yale mazungumzo ya mchana kuja katika wakati wa usiku. Pia alikuwa na chati na mwanamke mchana, usiku akaona kwamba mwanamke anampenda kwa kuwa mchana kachati naye, mazungumzo ambayo ya kupendana vile vile. Kwa hivyo inakuwa ile ndoto si ya kweli. Kwa hivyo msafi wa nafsi ndio ataona ndoto ilikuwa ni ya kweli, lakini hawa mazingira haya haiwezi kuwa istikhara yao ina hakika kwa asilimia zozote, kwa sababu shatangulia uchafu kabla katika mawasiliano baina yao. Wallahu ta'ala a'lam.
Na istikhara kwa watu kama hawa inahitajika kupatikana kabla ya kuonana na wazazi au baada ya kwenda kwa wazee wake yule mwanamke ndio uswali istikhara?
Ala kulli hal, idha arafa ar-rajulu imra'atan wa raghiba fi zawajiha min ghairi tawa'udin ma'aha fayajuzu lahu al-istikhara qabla dhahabi ila wali amriha. Ikiwa mtu kamuona mwanamke ambaye kamuona katika njia ya kheri na kamtaka kumuoa katika njia ya kheri, basi anaweza kufanya istikhara hata kabla kwenda kwa wali, kwa sababu kamuona njiani kwamba ya Rabbi, nimemuona mwanamke fulani au yuko namna fulani ya Rabbi, na yuko aina nyingine fulani nimemuona, sikukusudia kumuona katika njia za maasi, kwamba kamuona tu katika hali ya kawaida. Kwa hivyo akaweka istikhara, hajaenda kwa wali wake, inasihi kufanya vile. Ama ikiwa watakaa faragha kwanza, wao wakapanga mipango yao yote kisha wafanye istikhara, ile istikhara mara nyingi inakuja katika njia ambayo ya upande wa mazungumzo yao tu yalivyokuwa ndivyo itavyokuwa istikhara yao, kwa maana itakuwa inaonyeshwa njia na shetani, baada ya kuonyesha njia ile na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo inajuzu kufanya vile kabla ya kwenda kwa wali, inajuzu. Na pia baada ya kwenda vile vile aendelee kufanya istikhara, kwa sababu nafsi za watu zinabadilika kila wakati, na nufusu tataqallabu. Katika dua alikuwa anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika dua zake ya kwamba Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik, e Mwenyezi Mungu mwenye kugeuza nyoyo na kupindua nyoyo, nithibitishe moyo wangu katika taa zako na katika ucha Mungu wako.
Akaendelea kuuliza akasema kwamba je, ikiwa jibu litakuja katika istikhara hiyo ambayo tayari kuna mawasiliano baina yao, ikaja jibu kwa yule mwanamama kwamba huyu bwana hana kheri na wewe, lakini yeye anasema kwamba huyu yuko vizuri katika masala ya dini, na yeye alikuwa anatamani aje kuwa ndiye mlezi wa wanawe hapo baadaye insha Allah, lakini istikhara ndio ishamjibu hivyo huyu mwanamama. Je, nini afanye ilhali ndio alikuwa anatarajia hivyo?
Alistiqamatu fi dini tatahaqqaqu bitaqwa Allahi azza wa jalla fi sirri wal alaniya. Istiqama katika dini basi kuna kuwa katika hali ya kuwa mtu mtiifu kwa kufuata sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dini yake. Sasa huyu anasema kwamba alikuwa ameona ni mtu wa dini, si dini kwa pahala gani? Ikiwa maana wao wamefanya mazungumzo katika njia ambayo si za kisheria, hiyo dini kwa pahala gani? Kwa sababu dini ni kwamba yule asikubali mazungumzo, kuchati naye kwa njia za simu, kuongea kwa faragha pengine na kutumia mambo yalikuwa ambayo ya kutiana zile shahwa za nafsi, kwa sababu bila shaka wakizungumza wawili katika njia ya simu watazungumza yalikuwa hayafai kuzungumza, watafanya yaliokuwa kama vile yanafanyika baina mume na mke, ima kwa picha au kwa maneno. Hiyo si katika dini. Kwa hivyo dini hasa ni kwamba yule mwanamke akatae urafiki na yule mwanamume, na mwanamume akatae urafiki, isipokuwa wao urafiki wao uwe kupitia wazee wao, kwa maana wazee ndio wawe kiunganishi baina yao kwa njia za kisheria. Amuone mbele ya mzee wake, mbele ya wali wake, si kwa njia ya simu. Kwa hivyo hapo hakuna dini. Dini ipo kwa maana ni Uislamu, lakini ile kwa ile maana hakika ya dini na uchamungu haujapatikana, kwa sababu hao wote wamefanya jambo lilikuwa baya la kuwasiliana katika njia za nje kabla ya kupata ile ruhusa ya kisheria ya kukaa faragha au kuwasiliana baina yao. Kwa hivyo hapo dini hakuna. Kubwa ni kwamba ikiwa watafanya istikhara katika njia za kheri na ikawa wametubia ule uchafu wao, huenda Allah kajalia baada ya hapo kheri nyingine. Ikiwa hajafanya uchafu kama ule wa zinaa mathalan, hajafikia zinaa, itakuwa iko kosa lao chini ya kosa la zinaa. Kwa hivyo huenda ikawa ni kheri baina yao ikiwa watasafisha nia zao na kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, huenda akafunguliwa kuona ilikuwa ni kheri na kubadilishwa nyoyo zao kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuja katika aya za Sura Al-Furqan.